Mpango wa Mbeya Super Cup, mimi mwenyewe kwanza nilishiriki na tulishauriana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kweli kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu. Niseme mkuu wa mkoa tuliokuwa naye safari ni jembe, ni mtu ambaye anapenda michezo. Hata kubaki kwa Mbeya City kwa kweli tumesaidiana sana na mimi binafsi nikiwa kama mstahiki meya na mkurugenzi wangu, tumesaidiana sana na yeye katika kuhakikisha kwamba timu yetu inabaki. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimpongeze sana kwa wazo ambalo amekuja nalo, na mkuu wa mkoa ametuagiza ile tayari ni agizo, na sisi kwetu lina manufaa, na si kwetu tu, wanaweza kuja hata timu zingine, kwa sababu tunategemea yale matangazo ya zile mechi tunategemea zitakuwa live kupitia Azam, kwa sababu bado kuna mawasiliano tunafanya ambayo mkuu wa mkoa ashatoa maagizo. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tayari tumeshawasiliana na watu wa Azam, na ninajua nafikiri leo kuna mtu wao ambaye atakuja kwa ajili ya kuja kuongea na jiji kuwekeana namna gani ili zoezi tuweze kulifanya, atupe maelekezo ili tuweze michezo iweze kuwa live. Kwa hiyo naamini kwamba hii ni nafasi ya vijana wa Mbeya wajitokeze na wananchi wajitokeze kwa wingi, tuwape hamasa wachezaji wetu. Mbeya City tuna hamu sana ya kupata wachezaji kutoka katika jiji letu la Mbeya au kutoka katika mkoa wetu wa Mbeya. Tukipata mchezaji kutoka Kyela, yani katika mkoa wetu wa Mbeya tupate wachezaji ambao wanakuwa na wazalendo, wanakuwa na uchungu na timu. Na tunakuza vipaji, kwa sababu leo hakuna asiyejua kwamba mpira ni ajira, mpira mtu anampatia kuendesha familia, mpira leo umewafanya watu duniani kuwa matajiri wakubwa. Leo unavyoongea swala la mpira, kina Cristiano Ronaldo, kina Messi, leo tuangalie ndugu zetu kina Eto'o, ndugu zetu kina Drogba, yani mwejengea umaarufu na mwapa, yani wana pesa za kutosha kuweza kuendesha familia zao. Leo mpaka ukiangalia mchezaji wa Liverpool anaitwa Sadio Mane, leo anajenga hospitali kubwa kwao. Leo mchezaji wa Misri Mohamed Salah kajenga hospitali kubwa ya kensa kule kwao. Kwa hiyo mpira ni ajira. Kwa hiyo tunatamani sana haya mashindano ambayo tunaanza Super Cup watu wajitokeze kwa wingi, wananchi watazamaji wajitokeze kuwapa hamasa wachezaji, lakini na vijana wasikae kwa unajua uko tayari, una uwezo, ingia kwenye timu. Tutakuwa na timu 8 kama ambavyo mkuu wa mkoa ametoa maagizo, sisi jiji tutatoa timu 2. Kwa hiyo nafasi yetu bado ni kubwa, michezo itafanyika Sokoine. Kwa hiyo mimi naliunga mkono sana hili, na mechi tutamaliza kabla ya kufunga usajili.
Mshukuru sana mkuu wa mkoa kwa wazo lake ile la kuja na mpango huu wa kuibua vipaji katika mkoa wetu wa Mbeya. Binafsi nimelipokea wazo hili vizuri, maana ukiangalia sasa hivi timu yetu ya mkoa wa Mbeya tuna timu tatu za ligi kuu na timu mbili za ligi daraja ya kwanza. Kwa hiyo mimi naamini kupitia hiki alichokifanya mkuu wa mkoa cha kuanzisha Mbeya Super Cup, ninaamini ni changamoto hasa kwa wale vijana waliokata tamaa ambao waliona kuwa hawajapata fursa. Lakini naamini kupitia mashindano haya ambayo zitashirikisha halmashauri zote za mkoa wa Mbeya, naamini ni fursa kwa wale ambao walikata tamaa sasa waweze kujipanga upya, na nadhani watapata nafasi kwa ajili ya kwenda kwenye timu zingine, hata kama sio timu za Mbeya, na timu zingine wataonekana ili waweze kupata nafasi. Kwa hiyo naamini mkuu wa mkoa ameanzisha jambo jema na jambo zuri kabisa ambalo mimi binafsi nikiwa kama mjumbe wa bodi wa timu ya Mbeya City naungana nalo mkono 100%.